Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Maelfu ya Wakenya washuhudia kuapishwa kwa Rais Uhuru Kenyatta katika muhula wake wa pili, huku upinzani ukiendelea kupinga matokeo.
I, Uhuru Kenyatta,
Do swear
do swear
that I will always truly and diligently serve
that I will always truly and diligently serve
the people and the Republic of Kenya.
the people of the Republic of Kenya.
Watoto chungu nzima waishio katika jimbo la Darfur wana wasiwasi wa kupoteza makazi, lakini pia hatima yao ya kupata elimu bora. Licha ya Nigeria kuwa na samaki nchini mwao, bado huagiza maelfu ya tani ya chewa wa kukausha kila mwaka kutoka Norway, kitoweo kinachopendwa sana nchini humo.
Na katika michezo, teknolojia ya kutumia video kuwasaidia marefa kutumika kwa mara ya kwanza barani Afrika. Shirikisho la soka barani Afrika limetangaza teknolojia hiyo itatumika kwenye mashindano ya mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ligi za nyumbani nchini Morocco mapema mwaka ujao.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta ameapishwa kwa awamu ya pili na ya mwisho kwake kama rais katika mji mkuu Nairobi. Lakini katika sehemu nyingine ya mji, kiongozi wa upinzani Raila Odinga aliwaambia wafuasi wake kuwa ataapishwa hivi karibuni. Inaonekana kuwa mvutano huu wa ubabe wa kisiasa kati ya chama kinachoongoza na upinzani hakiko karibu kumalizika. Mwandishi David Wafula ametuandalia taarifa hii kutoka Nairobi.
I, Uhuru Kenyatta,
Amepata mamlaka rasmi baada ya miezi minne ya msuko msuko wa kisiasa na uchaguzi kufanywa mara mbili. Jaji mkuu ambaye alitupilia mbali ushindi wa kwanza Uhuru Kenyatta alikuwa hapa kusimamia kuapishwa kwake.
so help me God.
Uwanja wa michezo wa Kasarani wenye uwezo wa kuwapokea watu 60,000 ulijaa pomoni. Wafuasi zaidi walikuwa wamefungiwa nje kutokana na ukosefu wa nafasi. Viongozi wa kutoka nchi mbalimbali walihudhuria hafla hiyo ili kuonyesha umoja wao. Lakini rais hakupuuza mgawanyiko mkubwa wa kisiasa ulioko ndani ya nchi.
I will be president of all.
Nitakuwa rais wa kila mtu bila kubagua. Nitatenga muda wangu na nitajizatiti kuleta umoja na utangamano nchini na kuhakikisha kuwa kila Mkenya amestawi.
Lakini upinzani walishika msimamo wao wa kupanga mkutano wao ulioenda sambamba na shughuli ya uapishaji. Polisi waliwazuia kufika eneo la mkutano na kumlazimu kiongozi wa upinzani kuhutubia wafuasi wake kwenye barabara hii.
Tutaapishwa kama Mnangagwa ambaye tunaapishwa, tunaingia kwa ikulu siku hiyo hiyo. Sawa sawa. Mwezi huu ya Desemba tarehe 12 tutakuwa na kongamano ya Wakenya.
Lakini kabla ya kumaliza hotuba yake, polisi waliutawanya umati wa watu. Makabiliano ya aina hii labda Rais Uhuru Kenyatta hangependa yatokee siku yake ya kuapishwa kama rais wa nchi ya Kenya, lakini wafuasi wa upinzani wamejisatiti wakisema kwamba bado wataendelea na mkutano wa hadhara na kupinga serikali iliyopo, wakisema kwamba haki yao haijasikizwa. Malumbano haya ya kisiasa yanaendelea. Upinzani umesema hautatambua uchaguzi wa Rais Uhuru Kenyatta. Awamu yake ya pili tayari imeanza kwa panda shuka nyingi. David Wafula, BBC, Nairobi.
Kutoka studio zetu za Nairobi sasa hivi naungana na Profesa Herman Manyora, mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Nairobi na mchambuzi wa masuala ya siasa za Kenya. Karibu sana Profesa. Kama tulivyosikia leo, ahadi ya kwanza ya Rais Uhuru Kenyatta baada tu ya kuapishwa ni kukabiliana na mgawanyiko.
Asante sana.
Unadhani atamudu?
Ni vigumu sana, lakini watajaribu, manake kama hawawezi kumudu wote wawili, nchi itaangamia. Kwa hivyo si swala la kubahatisha, ni lazima waunganishe taifa, labda kupitia majadiliano pamoja na wenzake.
Ataunganisha vipi? Unavyoona ataunganisha vipi?
Ni vigumu kwa sababu yeye anasema uchaguzi umeisha mpaka mwaka 2022, ili hali Raila naye anasema lazima kuandalia uchaguzi mpya.
Hivi karibuni ambao utakuwa wa uhuru na haki. Hii misimamo yote ni kali na ni tofauti, lakini hatimaye iwapo watakubali kuketi, nafikiri kunaweza kukatokea suluhu.
Umemtaja Raila Odinga, mpinzani ambaye naye ametangaza siku yake ya kuapishwa tarehe 9 Disemba. Inawezekana vipi?
Enyewe ni vigumu kwa hakika, manake iwapo unaweza kula kiapo cha rais na ukushinda kura ukatangazwa rasmi na huo ni uhaini, ni treason. Kwa hivyo sidhani Raila anaweza kukubali kukula kiapo cha rais kwa namna ambavyo kimewekwa katika katiba. Utakuwa ni uhaini, na hiyo inaweza kuwa ni hatia kubwa sana, inaweza kuleta shida. Ila tu nafikiri ni katika hali ya kuleta furugo kidogo, machafuko kidogo, ili kuweka serikali kutii amri yake.
Lakini sasa sawa, hali kama hivyo ulivyoeleza, lakini wafuasi tayari washatiwa mshawasha wa Raila, itakuwaje ikifika hiyo tarehe 12 Disemba sasa?
Hivyo ndivyo basi alikuwa akitarajia, manake akitaka, manake wafuasi wake walikuwa wameanza kuwa kuvunjika moyo. Kwa hivyo huku kwa kusema ataapishwa kumetia ari pia, sasa wamejisikia ni watu, na manake wakati Uhuru ameapishwa wangesikia vibaya sana. Sasa amewatia moyo, lakini tarehe 12 hiyo ikifika, nadhani ni ngoma hiyo. Nadhani ni ngoma. Kwa sasa huwezi kujua itakuwaje. Pia sio rahisi serikali waruhusu wakusanyike mahali kwa minajili ya kumwapisha Rais Raila, itakuwa ni vigumu sana. Kwa hivyo hii ni ngoma ambaye labda tutaona itakavyochezwa wakati itachezwa.
12 Disemba. Kwa kuangalia jinsi siasa za Kenya zilivyokwenda mwaka huu, hizi harakati zote, kuna uwezekano wa kuwapa nafasi wapinzani katika serikali?
Naam, 12.
Unadhani Uhuru anaweza akafikiria hilo ili kutuliza hali?
Anaweza fikiria hilo na nadhani amefikiria hilo, lakini hawa wapinzani wake kina Raila hawataki nusu mkate inavyoitwa hapa Kenya, manake serikali ya kugawana. Wao wanataka anavyoita Raila boflo mzima, manake mkate mzima. Wao hawataki kuingizwa ndani ya serikali. Wao wanataka wawe ndio serikali, wawe wachukue serikali yote. Kwa hivyo wanasema kuwe na uchaguzi ulio huru na haki hivi karibuni ili wachukue serikali iwapo watashinda uchaguzi.
Kwa hiyo Profesa, unadhani hatma ya Kenya kisiasa na kiuchumi pia baada ya leo nini?
Mambo hata sasa tunavyoongea, mambo si mzuri sana. Uchumi uko chini, mambo yako chini, na kuna waziwazi mwingi, na mnaona kila wakati kuna mambo, watu wanapigwa risasi, watu wanakufa. Kwa hivyo iwapo Raila anaweza kutimiza hilo la kula kiapo au kitu karibu na hicho, nafikiri hizi ghasia zitaongezeka zaidi na ni maafa tunaweza kuingia ndani. Ndiposa nikasema kwamba nzuri na la mno katika nchi hii ni watu waketi wawili wao na wafuasi wao na taifa kwa ujumla, ili tuzuie uuaji na umwagaji wa damu.
Shukran sana. Ni Profesa Herman Manyora huyo kutoka jijini Nairobi. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Papa Francis akiwa ziarani nchini Myanmar ametoa wito wa kuimarisha utambulisho na heshima kwa makabila yote. Amesema hayo katika mji mkuu Naypyidaw bila kuwataja moja kwa moja watu wa Rohingya wanaoteswa. Papa alikutana na kiongozi wa nchi hiyo Aung San Suu Kyi na maafisa wa kijeshi kujadili jinsi wa Rohingya wanavyofanyiwa. Umoja wa Mataifa umetaja mateso yao kwa mfano wa mauaji ya kimbari. Umoja wa Mataifa unasema serikali ya Syria imekubali kusitisha mapigano katika eneo linaloshikiliwa na waasi la Eastern Ghouta viungani mwa Damascus. Kwa wiki mbili sasa, vikosi vya serikali vimekuwa vikipiga mabomu eneo ambalo linakadiriwa kuwa na watu 400,000 wakiwa bado hai. Wanawake na watoto ni miongoni mwa waliouawa. Rais mpya wa Zimbabwe ametoa msamaha wa miezi 3 kwa watu na makampuni kurejesha fedha za umma zilizopelekwa nje kinyume cha sheria. Katika taarifa, Emmerson Mnangagwa amesema baada ya muda huo kuisha mwezi Februari, serikali itawakamata na kuwafungulia mashtaka wale walioshindwa kufanya hivyo.
Vita vilivyodumu kwa muda mrefu katika jimbo la Darfur lililo kusini mwa Sudan vimesababisha mamilioni ya watu kupoteza makazi yao. Wengi ya watu hao wanaishi katika kambi ambazo husimamiwa na mashirika kutoa misaada ya kibinadamu ikiwemo chakula. Lakini wakati mwingine msaada huo hautoshi. Maelfu ya vijana wadogo hufanya kazi za sulubu zenye kipato cha chini ili kujilisha wao na familia zao. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Abdallah na umri wa miaka 14 ni sawa na vita vilivyotokea Darfur. Yeye amezaliwa kwenye kambi ya watu waliopoteza makazi yao katika jimbo hili la kusini. Licha ya kuwa na umri mdogo, yeye amekuwa akiuza maji ili aweze kulisha familia yake, yani mama yake ambaye ni mgonjwa na ndugu zake wadogo wa kike. Kamwe hakuondoka kutoka katika kambi hii, licha kwamba mji wa Yalo uko umbali wa kilomita chache tu kutoka kambini hapa. Upeo wake ni mdogo sana.
اسمي عبد الله التوم.
Jina langu Abdalla, hawakuniandikisha kwenda shule.
ما سجلوني في مدرسة.
Familia ya kina Abdallah ilikimbia kunusuru maisha yao wakati wa vita vya Darfur vilipoanza, na nasema hajawahi kabisa kwenda shule ijapokuwa anataka kusoma.
شغال في قرى وما في تأويل، ما سجلوني في مدرسة،
Tulipomuuliza anataka kufanya nini akiwa mkubwa, amesema anataka kuwa daktari, lakini ndio hakusoma shule.
ما سجلوني.
Vita vya Darfur vilibadilisha kila kitu. Wanamgambo walifanya vita vya kikabila na walitumia nguvu ya silaha na ndege pia katika kupambana na waasi. Kiasi cha watu 300,000 waliuawa. Rais wa Sudan Omar al-Bashir amehukumiwa na mahakama ya kimataifa kwa kufanya mauaji ya kimbari. Yeye anakanusha mashtaka hayo. Mgogoro huu bado unaendelea. Watoto wengi walipatiwa elimu kwa sababu tangu mgogoro huu ulivyotokea, kambi nyingi zimekuwa zikitoa huduma za kuwasomesha watoto na hata katika maeneo ya vijijini nchini Sudan. Lakini bado wako wengi wasiokwenda shuleni.
Wako wengi sana na ni wengi zaidi kuliko hao wanaokwenda shule, na hili ndiyo tatizo kubwa. Ikiwa watoto hawa watakuwa wakubwa katika hali hii, basi hatutaweza kutatua matatizo yetu.
Kizazi chote hiki kilichozaliwa na kulelewa katika kambi hizi hawana matumaini makubwa ya siku za usoni. Suluma Kasim, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta ameapishwa kwa awamu ya pili na ya mwisho kwake kama rais. Ameahidi kuwaunganisha Wakenya wote baada ya miezi ya mkanganyiko na utata wa kisiasa. Vita vilivyodumu kwa muda mrefu katika jimbo la Darfur lililo kusini mwa Sudan vimesababisha mamilioni ya watu kupoteza makazi yao. Hali hii imesababisha maelfu ya vijana wadogo kufanya kazi za sulubu zenye kipato cha chini ili kujilisha wao na familia zao. Sasa basi, sote tunacho chakula tukipendacho, sio? Nchini Nigeria wao wanapenda zaidi stockfish. Kama ushatembelea masoko yao, ni wale samaki waliokaushwa na kuning'inizwa. Samaki huyu ni chewa na anapendeza zaidi akitiwa viungo vya asili nchini humo kutoa ile ladha iliyokolea ya kitoweo. Lakini cha kushangaza ni kuwa licha ya umaarufu wake huko, hakuna chewa anayevuliwa nchini Nigeria. Chewa wote huvuliwa na kuingizwa kutoka Norway, maelfu ya maili kutoka Nigeria. Mwandishi wa BBC Victoria Uwonkunda anaeleza zaidi.
Kijiji hiki tulivu cha wavuvi cha Svolvær nchini Norway kina uhusiano wa karibu na Nigeria. Chewa ni samaki ambao wakishakaushwa wa Nigeria wanamuita stockfish. Walipelekwa mara ya kwanza kabisa pwani ya Afrika Magharibi kama chakula cha watumwa waliokuwa wakisafirishwa kwenda Marekani.
Tunavua zaidi kwa ajili ya soko la Nigeria, zaidi ya makontena 200 kwa mwaka. Hiyo ni tani 4,000. Nadhani ni chakula cha takriban familia milioni 30.
30 million dinners.
Na mazingira ni mwafaka hapa kwa uzalishaji wa stockfish. Wanapovuliwa, chewa hao hukatwa vichwa na kutolewa utumbo. Kisha huanikwa wakauke juu ya mabanda ya mbao. Kwa miezi mitatu, samaki hao wanaachwa kukauka kutumia baridi kali ya Norway hadi wawe wakavu.
Banda kama hili pekee lina thamani ya takribani dola nusu milioni na yote inaelekea Nigeria. Lakini zao muhimu zaidi ni vichwa vya samaki. Na baada ya safari ya wiki 6 baharini, chewa hawa wanawasili katika masoko ya Nigeria. Na kutoka hapa wanasafirishwa sehemu mbalimbali za nchi ambako wanatumiwa kama kitoweo katika vyakula vya kitamaduni. Biashara hii ya stockfish kutoka Norway hadi Nigeria ilikuwa zaidi wakati wa vita vya Biafra mwishoni wa miaka ya 60. Norway ilituma msaada wa dharura wakati wa vita hivyo. Lakini sasa stockfish siyo tena chakula cha msaada. Hapa kinapendelewa kwa utamu wake na ladha ya kipekee inayotoa kwa chakula cha kitamaduni cha Nigeria.
Enjoy your meal.
Oh, thank you very much.
You're welcome.
Here's my dish. Let's have a taste. It's very hot, very spicy, but very delicious.
Ndi taarifa yake Victoria Wonkunda. Naona nimenogewa mpaka ninamwangalia anavyojichana. Je, wajua Mexico ndiyo taifa linalozalisha parachichi nyingi zaidi duniani, huku soko la parachichi likiendelea kukua hadi Marekani na Ulaya. Sekta hiyo nayo imepanuka zaidi nchini Mexico, lakini pia imekuwa ikilengwa na magenge ya dawa za kulevya. Katika mashamba ya maparachichi, baadhi ya wakulima wameamua kupambana na magenge hayo, kama anavyosimulia Esther Kahumbi.
Ni doria ya polisi wa parachichi ambayo ni dhahabu hapa. Sio kawaida kusikia bunduki na parachichi kwa sentensi moja, lakini hapa sio ajabu. Wakulima wa parachichi wamekuwa wakilengwa katika vita vya magenge, wamepokonywa pesa, wakatekwa nyara na wengine kuuawa. Na bila usaidizi kutoka kwa mamlaka, watu wa Tanchitaro walibuni kitengo cha polisi pale wakulima wa parachichi wanatoa pesa ili kusaidia kitengo hicho kufanya kazi yake.
Trabajo todos los días, de lunes a viernes.
Lorena Flores anafanya kazi Jumatatu hadi Ijumaa kama afisa wa polisi na wikendi utampata katika shamba lake. Anasema sio rahisi, lakini ni muhimu. Maisha yake sasa ni salama. Watu waliotoroka magenge hayo sasa wameanza kurudi. Maisha na biashara pia zimeanza kuinuka.
Un efecto negativo, podríamos decir que no lo hubo, excepto que esas huertas pasaban a manos de esos criminales y nada más.
Kilichoathirika sio uzalishaji wa parachichi, bali baadhi ya mashamba yalinyakuliwa na magenge. Kulikuwa na uoga mwingi, na kwa hiyo watu wengi walitoroka.
Ellos seguían con la producción poniendo gente.
Lakini watu bado ni waangalifu, kama mwanamume huyu ambaye amekuwa mkulima wa parachichi kwa miaka 35 sasa. Ametajirika ndiyo, lakini pia amekuwa akilengwa na magenge. Anafahamu hayo na ndio sababu haiwachi bunduki yake. Amewaajiri pia walinzi, sio tu nyumbani bali pia shambani mwake. Hatua hii pamoja na kuwalipa polisi wa parachichi kunamsaidia angalau kupata usingizi usiku.
Es mucho mejor porque estás muy tranquilo, no tienes problemas.
Hali ni afadhali sasa, hatuna matatizo, na hayo ndiyo tulitaka.
¿Qué es lo que nos interesa? Pues la seguridad, estar tranquilos, ¿sí?
Haijalishi hata kama itatugharimu. Hapo awali tulikuwa tunalipa, lakini hatukusaidika.
Si nos cuesta, anteriormente pagamos y no recibíamos más que malos tratos.
Kupatikana kwa amani katika sehemu hii ya dunia ni jambo la kujivunia bila shaka, ikizingatiwa haswa mwaka huu ndio kumeripotiwa maafa mengi zaidi nchini Mexico. Esther Kahumbi, BBC.
Usikae mbali, taarifa za michezo ni muda mfupi ujao. CAF imepunguza kutoka 30 hadi 10 orodha ya watakaoshindania tuzo ya mwanasoka bora Afrika mwaka huu. Wachezaji wote watano wanaoshindania tuzo ya BBC ya mwanasoka bora Afrika wamo pia kwenye orodha hiyo ya CAF. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja kwa taarifa za michezo na Peter Msembi. Karibu Peter.
Asante sana Zuhura. Shirikisho la soka barani Afrika CAF limepunguza kutoka 30 hadi 10 orodha ya wachezaji watakaowania tuzo ya CAF ya mwanasoka bora Afrika mwaka huu. Kumbuka hiyo ni tuzo tofauti na ile tuzo ya BBC ya mwanasoka bora Afrika ambayo umekuwa unaipigia kura hadi hapo jana. Hata hivyo, wanasoka wote watano wanaowania tuzo ya BBC ya mwanasoka bora Afrika, Mohamed Salah, Naby Keita, Aubameyang, Sadio Mane na Victor Moses wamo kwenye orodha hiyo ya CAF. Wengine walioko kwenye orodha hiyo ya CAF ni Dennis Onyango, mlinda lango wa timu ya taifa ya Uganda na klabu ya Sundowns ya Afrika Kusini. Onyango pia yumo katika orodha ya wachezaji 10 Watakaowania tuzo ya CAF ya mwanasoka bora Afrika miongoni mwa wachezaji wanaocheza soka yao barani humo. Orodha hiyo ya wachezaji wa ndani ya Afrika pia ina Ben Malango, mshambuliaji wa timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na klabu ya TP Mazembe ambayo mwishoni mwa wiki ilishinda tena kombe la shirikisho barani Afrika. Mwingine ni Jeremy Brockie anayechezea timu ya taifa ya New Zealand na klabu ya SuperSport Afrika Kusini aliyemaliza mfungaji bora kombe la shirikisho. Katika habari zingine, shirikisho la soka barani Afrika CAF limetangaza kuwa teknolojia mpya ya video ya kuwasaidia waamuzi wa mechi itatumika kwa mara ya kwanza kwenye mashindano ya kombe la mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ligi za nyumbani yatakayofanyika nchini Morocco mapema mwaka ujao. Hata hivyo, teknolojia hiyo ya video ijulikanayo kama VAR itatumika tu kuanzia hatua ya robo fainali ya mashindano hayo. Shirikisho la soka duniani FIFA linatarajia kutumia mfumo huo kwenye fainali za kombe la dunia mwaka ujao nchini Urusi. Usiku huu kuna mechi nne kwenye ligi kuu ya England. Manchester United wana ruksa ya kumchezesha Romelu Lukaku baada ya mshambuliaji huyo kuepuka adhabu kwa kumchezea visivyo mlinzi wa Brighton mwishoni mwa wiki wanapokwenda ugenini usiku huu kukutana na Watford. Tottenham wana fursa ya kuwapita Arsenal ikiwa watapata ushindi dhidi ya wenyeji wao Leicester City. Na aliyekuwa mkurugenzi wa kiufundi katika klabu ya Chelsea Michael Emenalo ameteuliwa kuwa mkurugenzi wa michezo katika klabu ya Monaco ambao ni mabingwa wa Ufaransa. Emenalo mwenye umri wa miaka 52 alikuwa katika kikosi cha Nigeria kwenye fainali za kombe la dunia mwaka 94. Atasimamia masuala yote ya michezo katika klabu ya Monaco. Alitumikia Chelsea kwa kipindi cha miaka 10 kama mkurugenzi wa kiufundi kabla ya kuacha wadhifa huo mwezi uliopita kuchukua majukumu mengine. Na ni hayo tu katika michezo usiku huu.
Shukran sana Peter kwa taarifa hizo za michezo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Tunaanza naye CJ Martin. Utaona hapo yeye anasema kupitia Facebook, tunaagiza sana vitu kutoka nje. Ni kuhusiana na ile taarifa ya samaki. Rasilimali tunazo, nguvu kazi imejaa tele, lakini hatuhamasishi kuzalisha vya kwetu. Tunaagiza tu kila kitu kutoka nje. Utakuta hadi toothpick made in China. Hii inakera sana, anasema. Wilson Mtishbi anasema sio Nigeria tu, hata kwetu wapo wanapenda vya nje, wamesahau vya nyumbani. Na Paul Msalaba yeye anasema utaratibu huo sio mzuri, hivyo ni vema serikali ikalitizama jambo hilo, kwani linasababisha kuzorota upatikanaji wa fursa kwa vijana hasa katika biashara. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet. Hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na katika Facebook utaweza kutuma maoni yako na vile vile kuona taarifa mbalimbali ikiwa pia ni pamoja na maoni ya watazamaji. Na Twitter unaweza kunitumia mimi @VenusNyota ujumbe ama Twitter ya BBC. Na kabla kukamilisha matangazo yetu kwa mukhtasar, taarifa kuu usiku huu. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta ameapishwa kwa awamu ya pili na ya mwisho kwake kama rais. Ameahidi kuwaunganisha Wakenya wote baada ya miezi ya mkanganyiko na utata wa kisiasa. Na kwa habari hizo basi hatuna cha ziada.
Tuwe sote tena hapo kesho sana wakati kama huu. Jina langu ni Peter Musembi.
Mimi ni Zuhra Yunus, kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.
Unaona ukweli.